Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU. Moja kati ya picha ambayo ameiposti Kalima Story kupitia ukurasa wake wa Instagram ni picha ambayo inamuonyesha DIAMOND Platnumz akiwa na mpenzi wake Zuhura. Baada ya kuposti picha hiyo, Kalima Story alikuja akaandika moja kati ya caption ambayo anazungumzia kuhusu penzi hili la DIAMOND Platnumz pamoja na Zuhura. Kalima Story yeye alikuja akatia neno lake akisema ya kwamba mbona kama naona ndoa inanukia kwao au naota jamani? Mbona kama naona ndoa inanukia kwao au naota jamani? Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Kalima Story kwa mtazamo wake yeye, akimtazama ZUCHU, akimtazama DIAMOND Platnumz, anaona kabisa hivi karibuni wawili hawa watafunga ndoa, basi watakuwa ni mke na mme. Maoni ya Kalima Story. Kisha akasema au ninaota jamani, akawaachia walimwengu, akawaachia mashabiki zake na wao waandike maoni yao kupitia uwanja wa comment. Na mashabiki by the way wameandika maoni yao mengi sana kupitia ukurasa huu wa Kalima Story. Kila mmoja amekuja akazungumza la kwake kuhusiana na hiki ambacho Kalima Story ameweza kukiandika. Yeye kwa mtazamo wake anaona DIAMOND Platnumz pamoja na Zuhura wanakaribia kufunga ndoa. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini baada tu ya Kalima Story kuposti picha hizo ambazo unazitazama hapo na kuandika caption hiyo. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Domo hawezi muoa hiyo nazi, yuko nayo kibiashara tu, na siku ikifika atamwagwa kama alivyomwaga Bituska. Matangazo jamani. Unaambiwa kwamba DIAMOND Platnumz hawezi kumuoa Zuhura, hawezi kumuoa ZUCHU, yupo naye kimatanga, yani yupo naye kibiashara tu. Siku ikifika ataachwa kama alivyoachwa Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba so Bituska tu, wengine mbona wameachwa tu na tumesahau. Naambiwa kwamba sio Zarina tu aliyeachwa, wameacha kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna Oketch, mbona unamzungumzia tu Zari the Boss Lady? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wacha tuseme inshallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata bi harusi hajaonekana, wanaonekana wao tu. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akisema ya kwamba itakuwa ni babu kubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba DJ piga ngoma ya DIAMOND Platnumz, waache waoane baba na mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inakuja inshallah, tunawaombea tu mwaka huu usiishe. Mashabiki wanatamani kitu kutoka kwa DIAMOND Platnumz kwamba afanye jambo, afanye kumwoa ZUCHU au afunge ndoa na mtu yoyote yule. Wao wanachotaka ni kula ubwabwa wa DIAMOND Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaotaka aolewe Zuhura, hebu gonga like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba endelea na ndoto zako. Kalima Story ni kama vile anaendelea kuota. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumechoka kusubiria waoane tu, tumechoka kuwasubiria, wacha waoane. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena unaota ndoto ya Alinacha. Unaambiwa tena unaota ndoto ya Alinacha. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kwa mara ya kwanza umeongea maneno mazuri kuhusu ZUCHU, unanongwa wewe dada. Kwa mara ya kwanza Kalima Story amezungumza maneno mazuri kuhusu Zuhura, amezungumza maneno matamu kuhusu ZUCHU, kwa sababu inaonekana kama vile mashabiki wa Zuhura wamemchoka. Anaongea, ananongwa anakwambia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ongeza shape saizi utakayo, kama umeshahangaika sehemu nyingi bila mafanikio, hapa ndo mahali sahihi. Do, ni tangazo hilo. Lakini huyu hapa, huyu alivyomtagi si alikuwa ni demu akiba pia, lakini jamani.
Acha tusubirie hiyo ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama ni kuoana ni sasa kabla ya Ramadhani. Kabla ya Ramadhani. Ramadhani hii ikipita hawajaoana, niite Bakresa. Nimekaa pale maana sitaki kuitwa mbwa. Kama Ramadhani hii ikipita Diamond Platnumz pamoja na Zuhura hawajaoana, basi mwiteni ni Bakresa kwa sababu hataki kuitwa mbwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anayefanya mahusiano ya dumu kwa sasa ni mwanamke. Diamond ana uwezo wa kumuoa Zuchu ikawa kama Beyonce na Jay-Z. Mnawapa muda wa kuachana, kumbe wakazeheka pamoja. Anaifanya mahusiano ya dumu basi ni mwanaume. Diamond Platnumz unaambiwa anaweza kumuoa Zuhura ikawa kama Beyonce na Jay-Z. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.